Mliona jana huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi, anasema sisi ni wakabila, si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya mlima tukishikana, anasema ni ukabi. Anafikiria sisi ni wajinga. Na mimi niseme, mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya mlima ni adui ya mlima Kenya. Nĩguo andũ aitũ, mũndũ wothe ũrahũthĩrwo na Ruto kũgayania kĩrĩma nĩ thũ itũ. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Na hawa watu wanatumiwa na Ruto. Wewe gavana Waiguru, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili? Ruto ako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley ndio aweze kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane. Si mimi niliungana na Martha Karua? Si tumeungana na JB Muturi? Si tumeungana na Linturi? Huyo si ni uwerevu? Sasa huyu Karinda, huyu wa hapa Embu, ndio anatumiwa na Ruto wakiwa na ile mtu anaitwa Soprano kugawanya sisi. Mtakubali? Mtakubali? Wewe William Ruto, wacha kufikiria watu ya mlima ni fala. Unatumia pesa kugawanya sisi, alafu wewe unaunganisha jamii yako. Unafikiria sisi ni wajinga? Kaĩ mũndũ watukuĩte wana atĩa? Agatakuwa wana nĩguo tũramwonera itini. Kura kiongozi Kalonzo, kiongozi Wamalwa, let me assure you, the two of you, this mountain, kura yetu yote tutaweka kikapu moja, kwa sababu sisi tunajua hii kura yetu tukigawanya haina maana. Katiguo kura itũ twagaya ndĩrĩ na bata. Kura ĩno itũ tũgũikia gĩkabu gĩkĩ, tũgũikia gĩkabu gĩkĩ. Na Ruto amepanga njama ya kugawanya mlima.